Leo kwa kweli ni siku ya kihistoria na hasa kwa wachimbaji wadogo wa sekta hii ya madini, kwamba tumepitia maoni ya wachimbaji wa madini toka siku nyingi na leo ni mwaka wa tatu toka Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ameanza kuongoza nchi hii, na jicho lake kubwa lilikuwa katika sekta hii ya madini kwa maana ya kulinda rasilimali ya nchi yetu. Tumeweza kufanya mabadiliko mengi ya sheria ya madini kwa wachimbaji wakubwa na wakati, lakini tulikuwa bado hatujajikita vizuri katika kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji wadogo. Kwa kilichotokea ni kwamba wachimbaji wadogo wenyewe wameweza kutoa mawazo mbalimbali, wameweza kutoa mawazo mengi kuangalia namna gani serikali iwasaidie kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuboresha biashara yao ya uchimbaji na hasa uchimbaji mdogo. Na walikuja na mapendekezo mengi. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais aliwapa nafasi ya kuwasikiliza wachimbaji wadogo kwamba ni changamoto zipi zinazowakabili katika sekta yao ya uchimbaji. Kwa kweli kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, aliwasikiliza na wananchi wote walisikia kupitia vyombo vya habari, walizungumza changamoto zinazowakabili na hasa mazingira ya kodi. Kodi zilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kwamba kinawafanya wao badala ya kufanya biashara kwa njia halali wakawa wanafanya biashara kwa njia ambayo si halali, kwa maana ya kutoroshaji, kwa maana ya kukwepa kodi. Na leo kwa kweli serikali imewasikia na mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kurekebisha sheria na kuileta hapa bungeni, na wabunge kwa siku ya leo kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wameweza kupitia hizo sheria, wameweza kuangalia mazingira ya kufanya biashara, na kilichofanyika leo ni cha kihistoria kwa sababu tunataka kufungua mipaka ya nchi yetu, wachimbaji wadogo wachimbe katika mazingira ya ndani, lakini vile vile katika kufanya biashara ya madini wafanye biashara wachimbaji wa ndani, lakini vile vile mchimbaji wa Kitanzania au mfanya biashara wa Kitanzania aweze vile vile kufanya biashara ya kuingiza madini kutoka nje ya nchi kupitia kwa wachimbaji wadogo katika nchi zilizotuzunguka. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri ya kikodi. Sasa hii tunaweza kusema kwamba ni promise walioitoa wachimbaji wenyewe kwamba tukiondolewa kodi na tukiwekewa mazingira haya tutaweza kuleta fedha nyingi katika serikali. Sasa leo wito wangu mimi kwa wachimbaji wadogo kwamba hili deni limerudi kwenu. Mlichokieleza kwa serikali, mlicholalamika kwa serikali, leo serikali imewawekeeni mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sasa ni deni kwa wachimbaji wadogo kufanya biashara katika njia halali, kuweza kukusanya mapato zaidi. Kile ambacho kilikuwa tunakipata tuliona ni kidogo na wao walisema ni kidogo, lakini kwa kuweka mazingira haya sasa tutaanza kukusanya zaidi na serikali iweze kujipatia kipato kikubwa. Lakini si hivyo tu, wachimbaji wadogo wapate nafasi ya kupata kufanya kazi kwa faida ili ajira nyingi iende kwenye uchimbaji mdogo. Hesabu iliyotolewa juzi juzi hapa tulisikia watu milioni karibu 6 wako involved kwenye biashara ya uchimbaji mdogo. Kwa hiyo tunadhani hii namba itaongezeka zaidi na serikali itapata mapato zaidi na wananchi hao waweze kupata ajira zaidi.
Mimi naitwa John Wambura Bina, ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Labda ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba kwa kweli sisi kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima tumefurahishwa sana hichi kitendo ambacho kimetokea leo ndani ya bunge letu tukufu, na kupitia vyombo hivi vya habari nitumie nafasi hii kutangaza kwamba Jumamosi ijayo kuanzia leo, siku 7 kuanzia sasa, tutakuwa na maandamano nchi nzima yatakayokuwa yanajumuisha wachimbaji na wadau wote wa madini kuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba yale anayoyatamka kwenye vyombo vya habari, yale anayoyasema kwamba anapenda sekta ya uchimbaji mdogo hii iweze kukua, ili na sisi siku moja atokee tuweze kuwa na mchimbaji mkubwa ambaye ni wa Kitanzania, yanawezekana. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari hii natangaza kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima kwamba tutakuwa na maandamano Jumamosi ijayo. Wachimbaji watatoka kwenye maeneo yao wanaochimba kwenda kwa wakuu wa mikoa, kwa vyovyote vile itakavyokuwa imepangwa, kuonyesha appreciation yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Salma Kundi, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania, TAWOMA. Sisi kwa kweli, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukubalia maombi yetu ya kuondolewa tozo mbalimbali zilizokuwa zinasababisha kuwe na mkanganyiko katika kazi zetu hizi za madini. Hilo tunampongeza sana Rais, pia tunamshukuru sana. Na tunaahidi kwamba sasa kwa hatua hii tulikofikia tutafanya kazi na biashara zetu za madini kwa kufata sheria na kulipa kodi, na tutajitahidi kusaidiana, kushirikiana na serikali na kumsaidia rais ili kudhibiti hii mambo ya utoroshaji sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kauli yetu sisi kama TAWOMA kwamba tunampongeza rais na tutakuwa bega kwa bega kusimamia utoroshaji wa madini.
Naitwa Lista Festo Balegele, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania, FEMATA. Kwanza kabla ya yote tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameonyesha kwa dhati kuweza kushirikisha Watanzania wanaojishughulisha kwenye sekta hii ya madini, ambapo baada tu ya kukutana naye ndani ya siku 17 kama alivyotoa ahadi, umeletwa mswada bungeni ambao una nia ya dhati ya kuongeza mapato ya serikali, lakini kubwa zaidi kusaidia wachimbaji. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa serikali, wizara na bunge kwa ujumla na kamati ya fedha na mipango ambayo wametuita, wametusikiliza kwa kina kabisa na kuweza kuchukua maoni yetu. Tunasema asante, tunaenda kufanya kazi.